Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Football Family. Ni kipindi hiki kinachokujia kupitia TBC1, televisheni ya taifa. Football Family inazungumzia kandanda kwa asilimia 100. Ni kipindi cha uchambuzi wa kina kuhusiana na kandanda ya hapa nyumbani, lakini pia ya kimataifa. Kwenye Football Family leo hii ni naye mchambuzi wetu Abisai Steven Junior huyu, yeye atachambua kilichojiri na kile ambacho huenda kinakuja huko mbele yetu. Anayekuongoza kipindi hiki ni mimi Majidi Mjengwa. Karibu sana Abisai Steven Junior. Wiki iliyopita tulichambua, tulijadili mengi kuhusiana na soka hususan ligi ya Uingereza na kuna mengi yamejiri. Kuna mengi yamejiri. Nini hasa tathmini yako ya matokeo ya mechi hizo katika ligi kuu ya Uingereza?
Kikubwa ni kwamba Majidi, wiki juma lililopita tulizungumzia kwamba ratiba matokeo ya ligi kuu nchini Uingereza. Mchana mapema kabisa Arsenal walimenyana na Sunderland katika uwanja wake wa Stadium of Light. Licha ya kuwa na mwanzo mgumu, msimu mbaya, pati matokeo takriban michezo 10 mpaka hivi sasa, tunaona anapewa tena mzigo baada ya kufungwa mabao 4-1 dhidi ya Arsenal. Mchezo ulianza kwa kasi kama kawaida, Arsenal aliweka mpira chini, pasi fupi fupi zenye kasi. Wachezaji wa Arsenal, Alex Iwobi, Alex Chamberlain, Hector Bellerin walikuwa wana taswira ya kasi ya mpira wa Arsenal, lakini goli la kwanza lilifungwa na Alexis Sanchez ambaye alipokea cross nzuri kutoka kwa Oxlade Chamberlain, lakini Sunderland walisawazisha bao kupitia kwa Jermaine Defoe ambaye alipiga mkwaju wa penalty kufuatia Peter Cech kufanya makosa kwenye eneo la hatari. Lakini Arsenal hawakuishia hapo. Mwalimu Arsene Wenger alifanya mabadiliko, alimuingiza Olivier Giroud aliyechukua nafasi ya Alex Iwobi ambaye alionekana amechoka, amefanya kazi kubwa, lakini haikuchukua muda. Mpira wa kwanza kugusa kwa Olivier Giroud alifunga bao kwa kupitia kichwa na kuifanya Arsenal iwe mbele kwa mabao 2-1, lakini pia dakika ilikuwa 71, 76 Giroud tena anafunga bao la kichwa kuifanya Arsenal mbele kwa mabao 3-1. Baadaye kabisa Alex Sanchez anafunga bao kufuatia kupewa pasi nzuri na Aaron Ramsey ambaye amerudi kutoka majeruhi takriban zaidi ya miezi 5 alikuwa nje anajiuguza. Kwa hiyo miezi mitatu kumradhi, Aaron Ramsey. Kwa hiyo Arsenal hivi sasa imemrudisha Aaron Ramsey kikosini baada ya Santi Cazorla kuwa majeruhi. Kwa hiyo timu inazidi kuwa na wachezaji muhimu ambao wanarejea kwenye kikosi na kuongeza nguvu ili Arsenal iweze kuwania taji hili la Uingereza. Hakukuwa na mchezo tu Arsenal pekee ambaye alikuwa umeanza mapema. Baada ya mchezo wa Arsenal kumalizika, tulishuhudia mchezo wa Manchester United. Tulizungumza hapa juma lililopita kwamba Burnley sio timu ya kuidharau, sio timu ya kuibeza. Ilifunga Liverpool mabao 2-0, imefunga Everton bao 2-1, lakini pia Arsenal wenyewe na kikosi kizuri waliwafunga kwa tabu dakika za lala salama. Kwa hiyo Manchester United walimaliza mchezo huo suluhu, yani hawakufungana. Shukrani za pekee ziende kwa mlinda mlango Heaton wa Burnley ambaye alikuwa akiokoa michomo ya wazi kabisa, ambaye Zlatan Ibrahimovic pamoja na wachezaji wengine wa Manchester United walikuwa wanashambulia sana lango la Burnley ambayo ilionekana imekubali matokeo ya suluhu kwa kuwa inazuia sana kwenye lango lao. Zlatan Ibrahimovic atakuwa amejutia sana kwa sababu alipata nafasi zaidi ya tatu lakini hakuweza kutupa mpira wavuni. Mlinda mlango aliweka takwimu ya kuokoa michomo 11 kwenye mchezo na akajiongezea michomo mingi aliyokoa na kumfanya yeye kuwa mlinda mlango wa kwanza kwenye ligi ile kwa kuondoa michomo mingi mpaka hivi sasa kwenye michezo ambayo imechezwa. Kwa hiyo lakini pia kizuri ni kwamba Paul Pogba alionyesha kiwango kizuri, alipiga mipira ambayo ilikuwa anashambulia vizuri, ilikuwa inafikia watu kwa wakati. Ameanza kujiamini kufuatia kiwango hicho kizuri alichokionyesha. Lakini pia michezo mingine kwa Liverpool, walicheza Liverpool, Leicester City na Tottenham Hotspur. Mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, goli la Tottenham Hotspur ikifungwa na Vincent, striker huyu ambaye alichukua nafasi Harry Kane baada ya Harry Kane kuwa majeruhi. Lakini pia Ahmed Musa wa Leicester City alipatia Leicester bao la kufutia machozi kufuatia cross nzuri iliyopigwa na Jamie Vardy. Kwa hiyo Jumamosi hakika ilikuwa weekend ambayo ina michezo mingi. Tunamwona Middlesbrough anamfunga Bournemouth mabao 2-0. Wachezaji wazoefu kabisa wanafunga kwenye mchezo huo. Gaston Ramirez, lakini pia Stewart Downing anafunga bao pia kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni weekend ambayo ilienda vizuri kwa maana michezo kuchezwa na matokeo yamekuwa yamekuja. Tukienda siku ya Jumapili kulikuwa na mchezo wa Everton dhidi ya West Ham. Everton ilipata ushindi wa mabao 2-0 kufuatia Kucheza na timu ya West Ham ambayo ilikuwa chovu, imecheza katikati ya wiki dhidi ya Chelsea na kupata ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo haikuweza kutunisha misuli mbele ya Everton. Goli la Romelu Lukaku lakini pia Ross Barkley yalitosha kuifanya Everton iwe na point 3. Jumapili usiku kulikuwa na mchezo ambao wengi walikuwa wanausubiri kati ya Chelsea na Southampton. Southampton walicheza kwa Chelsea kwa nguvu, pasi fupi zenye kasi, Romeu Klasi, Dusan Tadic, Charlie Austin, Van Dijk, Jose Fonte ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanakiunda kikosi cha Southampton. Walicheza kwa nguvu sana ili kuifanya Chelsea isipate matokeo, lakini pia mlinda mlango Fraser Forster alikuwa imara sana langoni. Mapema kabisa dakika 6, Eden Hazard alipokea pasi kutoka kwa Victor Moses upande wa kulia na kumpiga chenga mchezaji mmoja Sean Davis kwenye eneo la hatari na kupiga mkwaju ambao ulipita katikati ya miguu ya mlinda mlango Fraser Forster na kufanya Chelsea mbele kwa bao 1. Mchezo uliendelea kuwa na kasi. Southampton ilionyesha nia kutaka kuchomoa goli lile na kurudi kwenye mchezo, lakini haikuwa kazi rahisi kwa Chelsea. Lakini baadaye pia Diego Costa kupokea pasi kutoka kwa Eden Hazard alifunga bao zuri na kuifanya Chelsea mbele kwa mabao 2-0 mpaka weekend inamalizika. Chelsea 2 Southampton 0. Kikubwa kwenye mchezo huu bwana Magid ni kwamba mchezo wa 4 mfululizo Chelsea haijaruhusu bao, lakini pia imeshinda michezo yote. Ni kitu ambacho wengi tunaamini kwamba falsafa ya Antonio Conte, walinzi watatu, viungo wanne, lakini pia washambuliaji watatu, imeanza kufanya kazi na kutoa matokeo na taswira nzuri kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo pongezi zimwendee mwalimu na wachezaji ambao wanajituma. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalijiri, lakini Jumatatu tuliona mchezo mkali dhidi ya Stoke City ambao walicheza na Swansea. Wilfried Bony alikuwa habari baada ya kufunga mabao mawili kufuatia ukame wa muda mrefu kwenye klabu hiyo. Alifunga timu yake ya zamani ya kushangilia, kuonesha kuheshimu, kuonesha kuwathamini kwa jinsi walivyompa nafasi kuitumikia miaka miwili iliyopita. Bony, lakini kikubwa zaidi Joe Allen anaonyesha kwamba yeye hivi sasa ni chaguo sahihi kucheza nyuma mshambuliaji mmoja. Anapika mabao tayari, amepika mabao mawili kwenye mchezo mmoja, lakini pia anafunga mabao na amemwandalia mabao mawili Wilfried Bony kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameleta nguvu sana akitokea kwenye club ya Liverpool. Kwa hiyo Stoke City walipata mabao matatu, lakini Swansea wao walipata bao moja. Labda kwa siku ya kesho Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 11 bwana Magid, ni kwamba kutakuwa na michezo ya ligi kuu Uingereza inaendelea. Saa 12 jioni pale tunaona Manchester City watacheza dhidi ya Middlesbrough, wataikaribisha pale Etihad Stadium. Lakini mchezo mgumu kabisa kwenye siku hiyo ni Chelsea dhidi ya Everton, ambao hizi timu mbili zinakuwa na historia ya kufungana na michezo yao huwa ni ya kusisimua, huwa ni mikali. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo mzuri. Chelsea walinzi watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Everton walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Everton wanapiga mipira mirefu sana, ndio watu ambao wana takwimu kubwa kwenye hii ligi. Wachezaji wao wana kasi, wana miili mikubwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao watapambana na Chelsea inabidi iwe makini ili kudhibiti mipira ya Everton. Romelu Lukaku, Yannick Bolasie, Kevin Mirallas ni wachezaji ambao wana kasi sana na watawasumbua sana Chelsea wakipewa fursa ya kwanza kwenye kikosi. Siku ya Jumapili tarehe 6, mchezo mkali Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur. Hii ni derby, London derby. Watu ambao wanakaa kwenye jiji moja kama huku kwetu ilivyo Simba na Yanga, Kariakoo derby. Kwa hiyo Arsenal wao watacheza dhidi ya Tottenham Hotspur. Arsenal ambayo hivi sasa ipo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania taji hili itakutana na mpinzani pia ambaye na yeye pia anataka kuingia kwenye orodha hiyo kuwa bingwa. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu sana kwa hoja ya uhitaji wa mchezo huo, kwa hoja ya point kwa hazijapishana sana, kwa hoja ya wao kuwa kwenye msimamo ambao hawajapishana sana, kwa hoja ya wote kuwa na kikosi bora, kwa maana ya wachezaji bora. Kwa hiyo ni mchezo ambao si wa kudharau, lakini pia mchezo mwingine ambao ni mkali wa aina yake, Liverpool dhidi ya Watford. Watford wamekuwa nafasi ya 7 mpaka hivi sasa, ni dhahiri shairi wameanza vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo si ya kuidharau kabisa. Mchezo mwingine ni Swansea City watacheza dhidi ya Manchester United pale Liberty Stadium. Swansea tukumbuke hawajaanza ligi vizuri, kwa hiyo watakuwa na mchezo mgumu licha ya kuwa na historia ya kuifunga Manchester United kwa miaka mitatu ya hivi karibuni.
Abisai Steven, dirisha kubwa limefungwa, mechi 10 tayari zimeshachezwa, kuna maingizo mapya, viwanja vimebadilishwa, makocha, wachezaji na kadhalika. Nini tathmini yako?
Unachozungumza ni sawa kwa sababu kabla msimu hujaanza, walimu, vilabu, wachezaji walikuwa wanahaha kutafuta maingizo mapya ili kujazia nguvu pale ambapo walimalizia msimu ulikwisha malizika.
Kwa hiyo vilabu vikubwa Ulaya, Manchester City, Chelsea, Manchester United, Arsenal the Gunners, Tottenham Hotspur, Everton vilifanya usajili wa wachezaji mbalimbali, lakini pia makocha pia walihusishwa. Tottenham Hotspur walifanikiwa kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini kwenye michezo yao ya nyumbani wanatumia uwanja wa Wembley kwa sababu wamefanya maombi kupisha wale wa kwao ufanye matengenezo ili waweze kucheza wa Wembley. Tukianza na klabu ambayo inaongoza ligi kuu nchini Uingereza hivi sasa, naizungumzia Manchester City. Yenyewe imemleta Pep Guardiola, lakini Guardiola amekuja pale Kevin De Bruyne amemkuta, lakini yeye ameingia na Nolito, umeona, amekuja na Leroy Sane, Ilkay Gundogan na wachezaji John Stones, Claudio Bravo, ni wachezaji ambao ameingia nao pale ili kufanya nao kazi na kufanya Manchester City iwe kwenye ubora barani Ulaya. Mpaka mechi 10 iliyocheza naweza kusema Guardiola amefanikiwa kwa sababu anaongoza ligi na amekuja pale sio mwenyeji, lakini anacheza falsafa tofauti na soka la Uingereza na wachezaji tofauti. Muda mchache sana amekuwa nao, lakini ameweza kuonyesha kwamba kuna kitu anaweza kufanya endapo akipewa muda. Amefunga Manchester United kwenye mchezo wa Manchester Derby mabao 2-1. Ni kitu ambacho anaonyesha anaweza. Kwa hiyo ni swala la muda. Mfumo wake tumezoea kumsikia anacheza walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, siku nyingine viungo walinzi watatu, viungo watano, mbele ya mashambuliaji wawili. Hii yote ni kwa ajili ya kuruhusu timu icheze mpira na soka lake almaarufu kama tic tac, akiwa na mabeki ambao wanapiga pasi, wanasaidia mashambulizi. Namzungumzia John Stones, Nicolas Otamendi na mabeki wa pembeni wanamsaidia. Lakini kikubwa naona ni mgogoro wa chini chini ambao huenda ukajitokeza endapo falsafa yake hii ikiendelea kwenye michezo mikubwa. Ana tabia ya kumwacha mshambuliaji wa mwisho tegemezi ili kuweka viungo wengi ili kukaa na mpira katikati ili kumnyima mpinzani asiweze kushinda. Ni kitu ambacho kwenye ligi ile itamuia vigumu, kwa sababu kila nafasi ambayo unaipata inatakiwa uitumie sawa sawa ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Guardiola nimpongeze kwa hilo, lakini pia nikirudi kwa Manchester United ambao wenyewe wana Jose Mourinho, kocha mzoefu kwenye ligi. Alikuja na Paul Pogba, Zlatan Ibrahimovic, umeona. Ni wachezaji ambao amekuja nao Manchester afanye nao kazi. Pogba akiwa kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji, Zlatan akiwa mshambuliaji wa mwisho tayari ana bao 5. Umeona ni mchezaji ambaye ameonyesha endapo timu ikicheza kwa nafasi na mabao nafasi zikatengenezwa ni mzuri sana kwenye kumalizia mipira ya mwisho. Lakini pia Paul Pogba ana desire ya kufunga, ana desire ya kuchezesha timu. Ameonyesha kwamba endapo akipata msaidizi mzuri basi anaweza kuleta mabadiliko kwenye kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo kikubwa ni falsafa za Mourinho zinaendelea, naona anacheza sana soka la kujihami, ni kitu ambacho kuna wengine ni wapya pale hawajazoea. Kwa hiyo anahitaji apate wachezaji ambao wanaendana na falsafa yake kwa mfumo ya kucheza walinzi wanne, viungo waporaji mipira wawili, viungo watatu na mshambuliaji mmoja ambaye ni Zlatan. Kwa hiyo mpaka sasa
Lakini moja Abisai Steven, moja ya shutuma dhidi ya Mourinho ilikuwa ni safu yake ya ulinzi kwamba aliwekeza zaidi kwa washambuliaji, lakini kwenye ulinzi kulikuwa na hali ambayo ni udhaifu. Lakini mechi yao na Manchester City ilionyesha kiwango cha juu kabisa cha ulinzi. Nadhani kwamba imani, confidence imerudi kwa kocha mwenyewe, lakini kwa kikosi katika hilo.
Kwanza nikijibia swali la kwamba aliwekeza nguvu nyingi kwenye usajili kwenye safu ya ushambuliaji, ni kwa sababu alikuta Manchester United na Chris Smalling ambaye alikuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo alikuwa na uwanja finyu sana wa kumuongeza mchezaji mmoja, na alifanya hivyo ambaye ni Eric Bailly, alimuingiza pale ili aunde partnership na Chris Smalling. Kwa hiyo hakubeza, ila aliona kwa sasa kuna hitaji hili, naweza nikamweka mtu akacheza vizuri. Kwa hiyo kwa hoja ya timu kurudisha confidence nadhani bado haijawa kwa asilimia zaidi ya nusu, kwa sababu bado inasuasua. Kwa hiyo hata nafasi ile kuwepo sio hairidhishi sana kutokana na matarajio ya watu na uwezo wa mwalimu na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo niseme ni swala la muda kwenda mbele na tuone jinsi gani Mourinho anavyoenda kukiunda kikosi chake, kwa sababu mpaka hivi sasa anavyozungumza hana wachezaji chaguo la kwanza 11 wa kudumu. Leo ataingiza hawa, kesho ataingiza watatu wapya, ni vitu kama hivyo, mzunguko wa wachezaji ili kupata wale ambao wanaendana na falsafa.
Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kuangalia Football Family, kipindi hiki kinachokujia kupitia Televisheni ya taifa TBC1. Tunachambua soka nyumbani na kimataifa. Abisai Steven Jr anaendelea na uchambuzi huo wa kandanda ya Uingereza kwa kuziangalia timu, vikosi na mechi 10 ambazo tayari zimeshachezwa hadi sasa. Nini kingine unakiona, Abisai?
Arsenal Gunners wao wamemuingiza Perez, Lucas Perez, mshambuliaji anayecheza nafasi nyuma ya mshambuliaji mmoja, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji wa mwisho. Granit Xhaka amekuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo. Ni wachezaji ambao Xhaka ameanza vizuri kwa kiasi fulani, lakini Perez kwake imekuwa tofauti kwenye ligi kuu, hana bao mpaka hivi sasa, lakini kwenye michezo ya ligi mingine amefunga mabao mawili. Kwa hiyo bado hajaweza kuendana na ile falsafa moja kwa moja, ukizingatia wengi wanapenda mchezaji akiingia basi aendane na falsafa, kama mshambuliaji ufunge mabao, kama kiungo upike mabao, pore mipira, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Xhaka yupo kwenye mapambano, Lucas Perez yupo kwenye mapambano. Ni imani yangu kwamba uwezo wa Arsene Wenger ni kocha mkubwa sana, anaweza kujua udhaifu wa wachezaji, anapenda kuwa na wachezaji ambao ni wabunifu kwenye kikosi, vijana wadogo, wana kasi, wamechangamka. Kwa hiyo ni kitu ambacho atakiunda vizuri ili Granit Xhaka apate nafasi, lakini pia Lucas Perez aweze kuwa kwenye ubora wa kufunga mabao. Imeanza vizuri sana Arsenal, ina kasi, ipo kwenye nafasi nne za juu, ni timu tishio. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mwanzo mzuri kwa Arsenal. Lakini pia nikitoka Arsenal, nikisalia hapo hapo jijini London, nikienda kwa mahasimu wao Chelsea the Blues, ambao wao wamemuingiza Antonio Conte baada ya aliyekuwa kocha wao Jose Mourinho kusitisha naye mkataba. Conte akati anakuja Chelsea alipata ushindi kwenye michezo mitatu, lakini ilikuwa kwa mbinde kidogo. Ilikuwa kwa mbinde kidogo. Kwa hiyo baada ya kuona kuna falsafa ambazo anazitumia si za kwake na zinamgharimu kwenye matokeo, akaona kuna haja ya kurudi kwenye falsafa ambazo yeye anaamini. Alicheza mifumo ya mabeki wanne, kiungo mmoja, mshambuliaji wanne, viungo wanne na mshambuliaji wa mwisho mmoja, 4-1-4-1, lakini pia haikutamba. Baadaye akaamua kurudi walinzi watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu. Ni kitu ambacho kimemsaidia kuunda matokeo mazuri mpaka hivi sasa. Michezo mitatu ameshinda yote, ikiwemo mmoja mgumu wa Manchester United ambao ulipata ushindi mkubwa na ukatoa taswira kwamba ule mfumo huenda umeeleweka zaidi kuliko ile mingine. Kwa hiyo kwa Chelsea bado haijawa ya ushindani moja kwa moja, ipo kwenye kuhama kutoka kwenye kiwango fulani kwenda kwenye kiwango fulani. Kwa hiyo siwezi kusema kama imekuwa imetunisha misuli sana. Tottenham Hotspur chini ya Pochettino imemuingiza Vincent Janssen kutoka Ajax ili kuziba pengo la Harry Kane ambaye amekuwa majeruhi, lakini pia Johnson anapata shida sana kuendana na kasi. Ni mshambuliaji wa mwisho, anatumia mguu wa kushoto, anahitaji nafasi kucontrol mpira mpaka kukaa vizuri, kutengeneza nafasi. Ukizingatia Tottenham wanacheza kwa kasi, ni kitu ambacho kinamuia vigumu sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1 ni Abisai Steven Junior huyo anachambua kwa kina kile ambacho bila shaka tunaweza kupata picha ya nini kinakuja kutokea huko tunakokwenda. Lakini sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tunarudi kuangazia kandanda hapa nyumbani. Kuna mengi yametokea. Subiri kwenye runinga yako. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kuangalia Football Family, tumerudi tena. Abisai Steven, nyumbani mengi yametokea katika soka.
Naam.
Pluijm ameondoka, amerudi. Nini kimetokea?
Tulizungumza juma lililopita kwamba fununu ni mwanzo wa habari au taarifa. Kwa hiyo tulizungumzia sana kuhusu fununu. Habari zilikuja, kocha anajiuzuru, tetesi, uvumi, kocha anajiuzuru, sababu inasemekana kuna kocha anakuja Mwandamina kutoka Zesco United.
Au tetesi.
Tukasema hapa taarifa zikiwa rasmi basi tutazirasimisha, na sisi ndo tunazirasimisha hapa kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans walikataa barua ya waliijibu kwa kumtaka mwalimu aendelee kufanya kazi kwenye kikosi cha Yanga. Mwalimu Vincent Pluijm alisema anataka kujiuzuru, lakini wao kutokana na kuona mafanikio aliyoleta kwenye klabu ndani ya miaka miwili, makombe mawili ya ligi kuu, moja la TFF FA Cup, kombe la Ngao ya Hisani, lakini pia Yanga inacheza mpira ambao jukwaa linapenda, wameona hamna haja ya kumwacha aende, lakini si swala ambalo lilifanyika kirahisi rahisi, lakini kwa sababu klabu ya Yanga kupitia Baraka Deusdedit ambaye ni katibu Alitoa shukrani kwa waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba ambaye ni shabiki wa Yanga, yani shabiki wa kulialia kabisa wa Yanga, ambaye aliamua kuzungumza na klabu ya Yanga kusema kwamba wasimwache aende, lakini pia akafanya jitihada binafsi ya kuzungumza na mwalimu kwamba hapa ni Yanga, unabidi si unajua maongezi yale watu wakubwa wakikutana kwa ajili ya mustakabali wa klabu. Kwa hiyo nilibahatika kushuhudia moja mahojiano ambayo alikuwa akiyafanya mwalimu huyo, alisema kwa roho safi yeye amekubaliana na kuendelea kuinua klabu ya Yanga. Kwa hiyo habari ziko rasmi kwa namna hiyo, lakini awali nilishtushwa sana.
Huoni kwamba najua ulikuwa ulishtushwa na hizo habari, lakini huoni kwamba Bisai, nguvu ya jukwaa, ushabiki kwa mara ya kwanza, sio mara ya kwanza, lakini tunashuhudia tena washabiki wa soka wakiweza kuonyesha nguvu zao, kwamba jukwaa ndio limemrudisha Pluijm kwenye benchi la ufundi.
Kuna mashabiki ambao walikuwa wanapenda sana mwalimu arejee kwa sababu ya ubora wake kwenye kikosi, na nadhani hilo klabu pia imeona kwa jicho lingine kwamba kumbe sio watu wanaotoka mbali ambao wanataka Pluijm abakie, lakini pia hata hawa ambao mashabiki wao wanataka pia abakie. Kwa hiyo unaona pia imetoa msukumo pia yeye kubaki. Lakini jambo ambalo naliona ni kwamba Pluijm kama amekubali kuitumikia klabu ya Yanga, anaona ni wasaa mwingine wa klabu ya Yanga kuacha sasa chokochoko hizi ndogo ndogo kwenye masuala ya uongozi ambazo zinatoa taswira mbaya kwenye soka. Kwa hiyo mwalimu kama Hans van der Pluijm sikutegemea kama anaweza kutikiswa kwa namna hiyo, lakini niseme tu ni uimara wake wa kutokuwa mlegevu, kusimamia misimamo yake, kuona kwamba ana hadhi fulani, anastahili heshima, kwamba haiwezekani afanye mafanikio lakini leo hii waje wamtikise tu dakika mbili. Lakini ni kitu ambacho walimu wengine hususan wazalendo wa nchi yetu Tanzania inabidi pia wajifunze kwamba kuna hoja, kuna muda unafika inabidi ujitambue wewe kama mwalimu una nafasi gani kwenye timu fulani.
Huoni kwamba katika wakati huu ambapo wapinzani wao wa jadi Simba wanafanya vizuri, washabiki wa Yanga kwa namna fulani wanamhitaji, huoni kwamba kwa wakati huu ambapo Simba inafanya vizuri, washabiki watani wa jadi wanafanya vizuri, washabiki wa Yanga kisaikolojia wanamhitaji babu kama wanavyomwita wenyewe, ili kidogo kuleta utulivu, au wanamhitaji kocha ambaye anaweza akatoa matokeo ya kiufundi uwanjani?
Nadhani Hans van der Pluijm ni jibu sahihi kwa wao kuendelea kubaki nao. Kwa hiyo kwa wakati ambao Simba wanafanya vizuri kwenye michezo ya awali ni swala la kisoka, ni swala la kikawaida tu, kwa sababu bado kuna michezo mingi zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kujua huko mbele itakuwaje.
Naam, katika hiki ambacho kinaendelea sasa katika ligi kuu pia tukiachana na Yanga na Babu Pluijm, washabiki wa soka bila shaka hususan Yanga mitaani wanafurahia kweli kweli kwa mababu wamebaki. Lakini sasa tuje kwenye ligi yenyewe hii, kuna mambo yamejitokeza, timu mchanga zimekuja, Mbao United, lakini Kagera Sugar kuna watu wanatia mashaka kidogo.
Mbao. Kagera. Nadhani mashaka hayo yanahusishwa na wao kuuza mchezo kama si michezo, tuhuma, lakini bado haijawa rasmi.
Tuhuma sasa hivi.
Hofu kubwa inatanda kwa sababu hofu kubwa ilizuka kwenye mchezo wa dhidi ya Yanga ambao walifunga mabao 6-2. Mlinda mlango aliyezoeleka kwa jina la Kasilasi akaonekana anaokoa michomo miepesi kwa umahiri. Alionekana alifanya makosa ya wazi ambayo hata mtu ambaye huenda hana uelewa mkubwa kuhusu mchezo wa soka angestaajabu kwamba mpira mwepesi mlinda mlango anauokoa, anamtengea adui kwenye miguu. Mtu kama Simon Msuva alipata bao kufuatia uzembe wa mlinda mlango. Umeona Donald Ngoma mlinda mlango alipigwa cross, aliona kabisa siwezi kuifikia, lakini alitoka. Mpira ule ukamzidi Donald Ngoma akafunga bao yeye na wavu. Lakini pia Chirwa, ni magoli ambayo wengi wamebaki na sintofahamu ilikuwaje, na mwalimu aliweza kumfanyia mabadiliko kumuingiza mlinda mlango mwingine ambaye pia wakati anaingia walikuwa washafunga mabao matatu, kwa hiyo na yeye pia alifunga mabao matatu, lakini kuna mabao pia na yeye mwenyewe pia alifungwa ambayo si ya ufundi mkubwa sana. Lakini kuna bao la Donald Ngoma alifungwa hapa kwenye posti hapa kwa urefu wake yule mlinda mlango na jinsi ambavyo alijazia na mafunzo ambayo mlinda mlango anapewa, alitegemea aendelee kubakia pale kwenye ule mlingoti, lakini wakati shuti linapigwa na Ngoma yeye aliinama, kitu ambacho kimfanya awe mfupi zaidi na kunyosha mkono dhaifu, basi mpira ukatinga wavuni. Kwa hiyo ni mchezo ambao unafanya watu wajiulize kwa nini imekuwaje Kagera.
6-2 dhidi ya Yanga, wakati juzi imetoka kucheza mchezo mgumu dhidi ya Simba ambao inaonekana wako vizuri kuliko Yanga na wakafungwa 2-2. Kuna nini hapa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaendelea kujiuliza siku hadi siku.
Basi na sisi tusubiri kuona urasimu wa taarifa hizo.
Ili tuone urasimu wa taarifa zikoje.
Ni tuhuma tu na watu wanaongea mtaani, lakini mpira huo una mambo mengi kwa kweli. Lakini hili pia inaleta shaka ya mcheza mfungaji bora katika ligi yetu. Iliwahi kutokea kwenye moja ya ligi kuu za hapa nchini. Yule bwana alikuwa anaitwa Juma, alikuwa anaongoza. Kuna mechi moja alipiga bao 9, lakini kwenye timu ya taifa hakuwahi kuitwa kwa sababu hakuwa na kiwango hicho. Hii pia inatuletea hiyo hali ya kwamba yumkini tunaweza tukapata wafungaji bora wa magoli ambayo yamekuwa ni magoli mepesi sana, Hayastahili kuwekwa katika orodha ya magoli ambayo unaweza ukaweka kwenye viwango.
Sana.
Na mimi nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kushiriki kipindi hiki, Abisai Steven Junior, na hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo cha Football Family. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, aliyokuongozea kipindi hiki ni mimi Majidi Mjengwa, na kutakia siku njema.